Asifiwe sana.
Kwa majina naitwa Maria Glory Mfinanga, nimeokoka na mpenda Yesu na ni mwana wa Pastor Kalinga.
Unatokea wapi?
Ninatokea kwa Morombo.
Aha, tuambie Mungu amekutendea nini?
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mungu kwa kuwa nimepata kazi. Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 5, baba alikuja Mwanza na alinikuta kuna kazi nafanya. So aliniambia kwamba hii kazi sijaipenda. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi na ilifika Jumanne nikafukuzwa ile kazi. Alinisihi sana nirudi Arusha lakini niligoma kabisa. Lakini namshukuru Mungu na nampenda sana baba yangu kwa sababu hajawahi kukata tamaa. Alinishauri sana nirudi Arusha na nilikuja Arusha mwezi wa 7. Nilikutana na Pastor Humphrey nikamuelezea, akaniambia kwamba usiogope utapata kazi. Niliendelea kusubiri mpaka mwezi wa 9 nikaingia kazini, japo ilikuwa sio rasmi, niliingia kama mtu wa kujitolea. Lakini Mungu ni wa ajabu, ilifika Ijumaa wiki iliyopita na walinipandisha cheo, wakaniambia kwamba nitakuwa program officer, kwamba baada ya mwenye shirika anafuata msaidizi, then nafuata mimi.
Ehe.
Ni jambo ambalo sijawahi kulitegemea na ilikuwa ni kiu yangu kubwa sana kufanya kazi na wazungu, lakini namshukuru Mungu amenifikisha hapo. Lakini pia namshukuru Mungu.
Kwa hiyo yani tuseme unafanya kazi na wazungu.
Ndio baba.
Yaani baada ya mzungu anafuata mzungu kisha unafuata wewe.
Ndio baba.
Eh Bwana. Sipige Yesu makofi. Na Mwanza ambako nilikukataza usifanye kazi, ulikuwa unafanya kazi gani?
Ilikuwa ni kazi ya kusimamia jiko pamoja na kusevu bar.
Simamia jiko pamoja na kusevu bar, mwana wa Pastor Kalinga, kwa jina la Yesu.
Ndio.
Sasa wakati uliambiwa urudi Arusha ukawa unagoma, nini kilikuwa kinakufanya ugome kurudi Arusha?
Kwa kweli sijui, ila nilikuwa sitamani kurudi Arusha kwa sababu nilikuwa najua nikirudi huku waga tunagombana sana mama kuja kanisani. Lakini sasa hivi nimekuja Arusha, lakini mama hana shida yoyote, naingia kanisani na uzuri ni kwamba namuimbia Mungu. Cha mwisho ni kwamba ilikuwa ni Jumapili iliyopita ile nyingine. Ibada ilikuwa inaisha, baba akatuambia tunyanyue simu zetu na anaombea connection. Nilishangaa kwa sababu niliitwa kwenye kikao, nilikuwa nimeenda kwenye kikao, then baada ya kile kikao hata sikumaliza kikao, nikashangaa imethibitishwa.
Ukashangaa nini?
Yaani ni pesa imeingia kwenye simu kwa sababu yani ni kwamba nimelipwa kwamba tu nilifika pale nikakaa kwenye kikao kwamba nimehudhuria kikao, nikalipwa hela ambayo hata sikutegemea kama ningelipwa.
Yaani umeitwa kwenye kikao na ukalipwa na hela ya kikao.
Ndio.
Eh Bwana, na mlikubaliana kulipana?
Hapana, yani nilikuwa sijui chochote kwa sababu nilikuwa nimeenda pale kuwakilisha kampuni kwa sababu ni shirika, so niliagizwa kwenda kuwakilisha. Baada ya kufika pale hata sikumaliza kikao kwa sababu kilikuwa kimefika mahali nikaona kama vile mbona akiishi. Lakini kitendo cha kufika nyumbani nikashangaa tu nimelipwa kiasi cha shilingi fulani.
Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Kwa majina naitwa Lutason Nanyaro. Napenda kumshukuru Mungu.
Lutan Nanyaro, unatokea upande gani?
Natokea Sinoni.
Sinoni.
Ndio.
Ehe.
Kwa kweli nilikuwa sina kazi. Na pili nilikuwepo nimekopa hela mahali shilingi elfu hela kwa dukani. Ambayo 50,000.
Shilingi ngapi?
Na ilikuwepo ni ya mtu, ilikuwepo ya kuzungusha, yani ilikuwepo dukani kabisa, ilikuwepo ya matumizi. Na nilipopa ile hela sikuweza kuirudisha kwa wakati kutokana na kazi nilikuwepo sina. Baada ya kuja hapa hivi nilimueleza mchungaji pastor hapo hivi na akaniambia, akanipa bahasha, akaniambia niende. Nikaenda Jumanne nikairudisha. Nikaenda nikasubiria kidogo, nikapigiwa, nikakaa kidogo pastor
Ulikuja ukaagizwa bahasha ukaweke sadaka, si ndio?
Ndio.
Aha.
Na nilirudisha Jumanne. Lakini kutokana nilikuwa sina uhakika wa kazi wala hela, nikamwambia kwa wasiwasi wangu nikamwambia pastor, lakini sina kazi, sijui nitafanyaje. Akaniambia wewe nenda. Nikaenda ile Jumatatu hivi nikapata hela na zaidi. Nikapata hela kurudisha bahasha. Nikaenda, na baada ya hapo hivi Mungu akanisaidia nikapata kazi, na kesho nimeambiwa niingie kazini. Na nilikuwepo na hii katika ile 50,000 nilikuwa nadaiwa. Nikashangaa Jumatano ya juzi hapa nilikuwa tumekaa mahali hivi, tukashangaa mtu ametokea tu huko amelipotokea amedondosha hela. Naenda naiangalia ni shilingi ngapi, nakuta ni 50,000. Sasa kwa mawazo yako unafanyaje? Na ilikuwepo na yani ndio ilikuwepo inaniumiza kichwa. Kila panapokucha nawaza.
Kila panapokucha nawaza hivi nitoa wapi kazi hata angalau ya dakika tu niweze kulipa ile hela ya watu, maana ilikuwa inanifanya silale, nawaza kila panapokucha. Lakini tumekaa tu mahali hivi nashangaa tu, tumekaa katika kundi hivi, akaonekana kaka mmoja akamuona mtu amedondosha hela. Kwa kushangaa akasema, "Hey, yule kaka kadondosha hela." Sasa nikaona mimi nikanyanyuka nikaenda, nikanyanyuka ninataka niipate hivi. Yule kaka akasema lakini ameshaona. Na nikasema ngoja niende. Lakini nashangaa ilikuwa saa 7 ya mchana. Kwa hiyo na ni stand, unajua stand ni kubwa, unakuta kuna wafanyabiashara, kuna wale watu kutoka mbali wamekusanyika, lakini hamna aliyeiona ile hela. Mpaka naiokota na inyanyua na iweka mfukoni, ndio watu wanakuja kusanuka, ni kama vile walipigwa butwa. Naenda naiokota ile hela na moja kwa moja bila mawazo kubadilika, nikaipeleka kwa muuza duka, nikampelekea hela yake.
Kwa hiyo sasa hivi aliyeangusha hela akikuona ndio wewe uliokota, inakuwaje hapa?
Wala hawezi nijua, wala nikumbuki, wala nijui. Lakini mimi mwenyewe imenifundisha kwamba ukiwa unatakiwa Mungu anapokuambia utoe sadaka toa, maana huwezi jua.
Nani alifundisha?
Cheki kama huyo ambaye itakuwa labda alidondosha ilikuwa sio mtoaji. Lakini mimi kutokana na kile nilikuwa natoa, Mungu akaona bora nimpe huyu. Amenipa na nimeweza kulipa.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Mimi naitwa Justina Jumanne.
Justina Jumanne.
Nimetokea Mlangalini.
Mlangalini.
Ndio.
Tuambie, ulikuja ulikuwa na tatizo gani?
Mimi nilikuja hapa nilikuwa nasumbuliwa na tumbo muda mrefu sana.
Tumbo.
Ndio.
Kama miaka mingapi?
Yaani kuanzia nijifungue mtoto wangu 2017 nasumbuliwa mpaka yaani nilikuja mwezi wa 3 mwaka huu nilisikia kwenye redio anatangaza.
Ulikuja mwezi wa 3 mwaka huu.
Nilikuja nilikuwa na yani kila mwisho wa mwezi wangu damu inatoka nyingi haswa. Naweza nikatoka hata wiki nzima kabisa na nyingi haswa. Nikaenda kwa mganga mmoja hivi mwanamke.
Mganga wa kienyeji.
Ndio.
Mganga akakwambiaje?
Akaniambia, sasa we umefungwa. Nikamwambia nimefungwa na nini? Tumbo linauma haswa, alafu huku yani naona damu nyingi haswa. Akanipa madawa ya kutapika. Aliponipa madawa ya kutapika, sijatapika, macho yakawa mekundu yakatoka. Yaani alivimba. Najinganizia kutapika, alinipa vikombe vile vya nani vikubwa vinne. Vyote nikamalizia tumboni, alafu sijatapika hata. Na
Na damu haikukatika.
Haikukatika, tumbo linaniuma, nalazimishwa kunywa, tapika. Sasa naambia mimi sitapiki, mimi nifanye.
Haya basi. Sasa ulipofika hapa sasa.
Kuna siku nimefungua redio. Ilikuwa saa 4 ya usiku. Nikafungua, nilipofungua nikasikiliza Ebenezer Gospel Church. Kweli nimesikia mpaka nimejisikia furaha. Hiyo hiyo siku nikaambiwa Ijumaa Alhamisi kutakuwa na maombi. Mimi na hiyo hiyo na damu yangu nilikuja hapa. Nilikaa pale hivi kwenye kile kiti cha mwishoni mwishoni.
Kule mwishoni kule.
Ndio. Tulianza mtu mmoja mmoja, nikamwona pastor sijui nani, nikaenda ofisini kwake, akaniambia subiri baada la saa 9. Nilisubiria na shangaa, tumesifu, tumeomba, damu imekata, tumbo hapo hapo. Nimekuja nyumbani si
Woo!
Yaani nimefika nyumbani, Yaani damu ikakata, tumbo likapo.
kwenye kusifu tu na kuabudu.
Mpaka sasa hivi nilikuja niko mweusi, sasa hivi nimekuwa mweupe.
Bwana.
Hallelujah! Woo!
Muda kidogo, yani mume wangu alifurahi akasema tutaenda wote. Nikamwambia sawa. Mimi nilikuwa Mkatoliki mpaka sasa hivi ni Mkatoliki, lakini hii kanisa haya madhabahu kweli yana Mungu jamani. Nimepona mpaka sasa hivi siumwi tumbo kabisa, damu inatoka kama kawaida, siku mbili inakata kabisa. Sasa hivi ni mzima, ni mzima.
Allah, piga Yesu makofi. Aya, Kwa hiyo sasa hivi una amani.
Yaani sasa hivi na amani, yaani sasa hivi yani asa nikakaa mwezi wa mimi ni msusi, lakini nilikuwa sina saluni yangu.
Wewe ni msusi wewe? Hivyo ulivyo ni msusi?
Nilikuwa Ndio.
Eh bwana.
Nilikuwa nasuka tu watu pale nyumbani wakija na wasuka eboebo hata twist ba. Hiyo kazi nilikuwa kweli naipenda lakini siipendi kivile. Kidogo mwezi wa wangapi?
Wangapi?
Ulikuwa mwezi wa 9, ulikuwa mwezi wa 8.
Haya, achana na mwezi. Baada hapo
tarehe sijui. Nikaitwa, nikapata kazi ya kuuza duka. Mpaka sasa hivi niko dukani, nalipwa mshahara mzuri kabisa. Namshukuru Mungu kwenye haya madhabahu siachi kamwe. Nawaambia na wale ambao jamani mnasumbuliwa na magonjwa wote, Ebenezer Gospel Church ina Mungu, unapona kabisa.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Regina Peter, ni mwana wa Pastor Kalinga. Haleluya. Leo niko mbele zenu kumshukuru Mungu. Mimi nilikaa kwenye ndoa miaka 5 bila kupata mtoto, lakini kwa kupitia madhabahu ya Ebenezer Mungu amenipa mtoto wa kiume.
Amen. Ulikaa miaka mingapi?
5.
Wewe huyu?
Ndio.
Ulikaa miaka 5.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi una mtoto?
Ndio baba, nina mtoto. Na kabla nilikuwa sijapata mtoto, ilifika kipindi yani ndoa ilikuwa na changamoto, mume wangu alikuwa ananifukuza. Lakini ikafika mahali nikasema sasa hivi hata akinifukuza sirudi tena. Lakini baba akawa ananitia moyo, usiogope, kama ni wa kwako tu atarudi. Lakini kweli nilikuwa namtumikia Mungu kwa uaminifu. Baadaye tukaja tukarudiana. Tumekaa, ikafika kipindi alikujaga Pastor Apostle Peter Nyaga, alitoka Dar es Salaam akawa amekuja hapa, kulikuwa kuna sena. Akasema kuna watu ambao wanataka Mungu awape watoto. Tukatoka mbele, basi tukafanya kitendo cha imani. Akawa amemuita mama mmoja hivi, yule mama pale mzee wa kanisa. Akawa amemuita yule mama, akamwambia njoo mkumbatie huyu dada. Kwa hiyo akamwambia yule mama, utabadilisha kizazi chako utampa huyu binti. Basi yule mama akawa amekubali. Kwa kweli na pia nina kila sababu ya kumshukuru yule mama pale, Mama Merina, maana alinipa kweli kizazi chake kwa moyo mweupe. Hiyo ilikuwa ni mwezi wa 8. Peter Nyaga alikuja, hiyo ilikuwa ni mwezi wa 8 ndio tulifanya kitendo hicho cha imani. Mimi mwezi wa 11 kweli mimi nikapokea ujauzito. Na sasa hivi nina mtoto. Wakati nilibeba ujauzito niliumwa sana, yani niliumwa. Ilifika kipindi mpaka nikasema sasa, lakini nilikuwa nakumbuka maneno baba alikuwa ananiambia, hata kama utaumwa vipi, usije ukawahi kujuta kwamba sasa kwa nini nimebeba ujauzito. Yaani niliumwa, niliisha, yani mimi nilikuwa yani nimetunza, yani mimba imekuwa kwa drip tu, maana nilikuwa siwezi kula chakula cha aina yoyote ile. Yaani nikiona tu chakula ni mimi natapika mpaka nasikia yani kuzimia. Kwa hiyo nikaa ni mimi tu, yani kila siku asubuhi, mchana, jioni drip. Yaani nimekuwa yani kama ni drip ndio imekuwa chakula changu. Lakini namshukuru Mungu aliniponya pale. Na siku nilienda tena kujifungua, nilipima mara ya kwanza nikaambiwa uko unakaribia kujifungua. Lakini imefika tena kwenye majira ya saa 9 jioni, saa 10 hivi, wakaniambia dada, huwezi tena kujifungua kawaida, inabidi tu tukufanyie operation. Nikasema haina shida, maana nilikuwa nimeshamwambia baba, nilikuwa nimeshamwambia mama Pastor Sara. Kwa hiyo nikasema haina shida, hata kama nitaenda huko na mimi nitatoka salama. Na kweli nilitoka salama. Lakini baada ya kumaliza wiki, huo mshono tena ukaja ukafumuka wenyewe nikiwa nyumbani. Nikasema sasa hapa nafanyaje tena? Usiku nikampigia mama, nikamwambia mama, mbona mshono umefumuka? Akaniambia umefanya nini? Nikamwambia hamna. Na kweli nilikuwa sijagusa chochote na nilikuwa nafanywa kazi kila kitu. Akaniambia usijali, asubuhi uende hospitali. Kweli asubuhi nimeamka nimeenda hospitalini. Yaani madokta ananishangaa, we dada utakuwa umefanya kazi nzito. Nikamwambia mimi sijagusa kazi yoyote. Lakini yani vile mshono ulivyofumuka, yani utafikiria ni kama nimebeba vitu vizito sana. Lakini nikaendelea hivyo na matibabu, nikawa nasafishwa tumbo, tumbo likaachwa hivyo wazi kwa muda wa wiki moja na siku 4. Siku hiyo nakumbuka akina mama walikuja na wazee wa kanisa walikuwa wamekuja kunisalimia. Saa hiyo ndio nilikuwa nimeenda kusafishwa. Nilivyorudi Wakasema ngoja tumuite ule dada yako. Kwa hiyo wakawa wamemuita mama na mume wangu alikuwa amebaki. Wakamwambia jamani, huyu dada tunaona usaha sijui umeingia sana kwenye utumbo, yani utumbo umeharibika, figo zimechafuka, yani hapa hatuelewi, yani huyu dada hatumuelewi kabisa, yani hatuelewi kiji kidonda chake. Lakini mama akasema haina shida. Akampigia baba, baba akaniombea. Mama alivyorudi huku kanisani nikaletewa maji ya upako chupa 4 na mafuta nilikuwa nayo. Kwa yale mafuta nilikuwa napaka tumboni, yale maji nikanywa. Yaani hamwezi amini, siku ya pili madokta amekuja ananiambia, mbona dada kidonda chako kimebadilika ghafla, mbona unaendelea vizuri? Lakini nilivyokunywa yale maji nilikuwa nikienda kukojoa, yani ni usaha unatoka, sio mkojo. Lakini kumbe ilikuwa ni kweli usaha ulikuwa umeenda huko kwenye utumbo, lakini kwa kupitia maji ya upako ambao nililetewa na mama, kweli mimi nilipona na sasa hivi ni mzima, kidonda kimepona.
Yaani ulikuwa unakunywa maji, ukienda kukojoa unakojoa usaha.
Ndio baba, yani ni usaha tu ndio ulikuwa unatoka.
Hiyo leo wamekupima wanakuambia figo zimechafuka, utumbo umeharibika, kila kitu kimeharibika.
Ndio. Ndio baba.
Kesho yake leo ukinywa maji ya upako, kesho yake madaktari wanakuambia tena kidonda kimebadilika.
Wakaniambia kidonda mbona kimepona, mbona jana tuliona ilikuwa mbaya sana. Wakaniambia basi kesho inabidi tu tukushone tena ili tukuruhusu uende nyumbani. Na kweli ikapita siku ya kwanza, ya pili nikaja nikashona tena tumbo, maana ilikuwa limeachwa wazi ili kwa ajili ya kusafishwa. Kwa hiyo kweli nikashona, ikapita siku ya pili na nikaruhusiwa kwenda nyumbani. Mpaka sasa na mimi ni mzima.
Jamani, piga Yesu makofi. Sasa unaambia nini watu wanaokutazama sasa hivi? Wengine wamekata tamaa, wanatafuta watoto miaka mingi.
Mimi napenda tu niwaambie waje kwenye madhabahu ya Ebeneza, maana mimi tangu nimefika. Na kingine niwaambie watu, maana mimi hicho kitendo tu cha imani tulichofanya haikutosha. Yaani unaweza ukatabiriwa, lakini usipokomaa na maombi unabii utakuwa hauwezi kutimia. Maana mimi nilitabiriwa ndio, lakini yani nilipitia changamoto nyingi mpaka nije nibebe ujauzito. Isingekuwa baba yangu Pastor Kalinga na mama Pastor Sara, nisingeweza kubeba, unabii usingeweza kutimia. Lakini ni vile nimetulia kwenye madhabahu na nilikuwa namtumikia Mungu vizuri. Kwa hiyo nipende kuambia ambao wanatafuta watoto, ambao unatafuta labda ni kitu unakitafuta kingine kwa muda mrefu, usikate tamaa. Maana mimi kwenye madhabahu ya Ebeneza nimekuja 2020, Mungu amekuja kunifanikisha 2021 mwishoni. Kwa hiyo unatakiwa utulie, uwe mvumilivu na uamini Mungu kwamba yupo.
Amen.
Naitwa Jessica Pascal, nimetokea Kijenge.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuja hapa mwaka juzi, nilikuwa na changamoto ya kupata mtoto.
Na wewe tena. Ehe.
Nilipoingia ofisini, mtumishi akaniambia naona kizazi chako wachawi wamejaza mchanga, lakini utakwenda kubeba mimba. Nikamshukuru Mungu, japo nilipata hofu, lakini nikasema namwamini Pastor Kalinga.
Ulikuwa na muda gani kabla hujapata mtoto?
Miaka miwili na kitu.
Ulikuwa miaka miwili unatafuta mtoto.
Ndio.
Ehe. Ulipokuja?
Nilipokuja baba akaniambia kizazi chako kimewekwa mchanga na wachawi. Kidogo nikashtuka, nikataka kuingiza hapo, nikasema nilipokuja ni mahali sahihi. Nikaondoka. Mungu akanijalia nikapata ujauzito, nilipita changamoto sana. Nikarudi tena kwa baba akaniombea. Tumbo lilikuwa kubwa, kila mtu akawa anaweka mashaka labda ni mapacha mapacha. Nilipokuja kwa baba nikamwombea, akaniambia utapona, utajifungua salama na mtoto atakuwa ni wa kiume. Namshukuru Mungu nikajifungua salama kwa operation. Na mtoto ndo huyu hapa.
Ni wa kike au wa kiume?
Wa kiume kama baba alivyotamka.
Aha. Piga Yesu makofi. Uliambiwa kizazi kina mchanga, ukaombewa na sasa umepakata mtoto.
Ndio.
Jamani, unawaambia nini watu wanaokutazama saa hii?
Naambia wakazi kwenye imani hii madhabahu inajibu.
Amen.
Ndio.